Kutoka katika Mahakama Kuu visiwani Zanzibar leo hii Januari 30, 2026, Mahakama Kuu ya Zanzibar imemhukumu Khadija Shaban Ali, umri wa miaka 35, mkazi wa Chukwani, kifungo cha miaka 20 kutumikia chuo cha mafunzo baada ya kupatikana na hatia ya kumchoma kwa kisu mke mwenzake Maimuna Saidi Suleiman. Hukumu hiyo imetolewa leo hii Januari 30, 2026 na jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Mheshimiwa Aziza Idi Suwedi baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa hati ya mahakamani hapo, tukio hilo lilitokea Februari 9, 2025 majira ya saa 7 mchana huko Chukwani, ambapo mshtakiwa alimshambulia mke mwenzake kwa kutumia kisu akimjeruhi katika maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo paja la uso, shingoni, nyuma ya bega na kwenye vidole vya mkono. Awali Khadija Shaban Ali alifikishwa mahakamani akikabiliwa na shtaka la kujaribu kuua kinyume na kifungu cha 193 mabano B cha sheria ya adhabu nambari 6 ya mwaka 2018. Mahakama ilielezwa kuwa upande wa mashtaka uliwasilisha mashahidi 10 akiwemo mlalamikaji mwenyewe, ambao ushahidi huo ulisaidia mahakamani hapo kufikia uamuzi wa kumpata mshtakiwa na hatia bila shaka. Baada ya kusikilizwa kwa hoja zote mahakamani hapo, mahakama ilitoa adhabu ya kifungo cha miaka 20 kutumikia chuo cha mafunzo visiwani Zanzibar.